Yanga kweli msimu huu inapania kuwalinda mastaa wake wote ambao wanacheza ndani ya kikosi hicho. GSM kumuita fasta mshambuliaji hatari wa timu hiyo Fiston Mayele kwa ajili ya mazungumzo. Fiston Mayele ndani ya Yanga kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji mabao akiwa na jumla mabao 6, huku akiwa wa pili kwenye orodha wafungaji. Kinara wa jumla ni Lusajo wa Namungo ambaye ana bao 7. Chanzo cha ndani kutoka Yanga kimesema kuwa kikao cha Mayele ambaye amekuwa ni msaada wa timu hiyo ni katika kuhakikisha kuwa anaendelea kusalia ndani ya timu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Na nukuu, ni kweli Mayele alikutana uongozi wa GSM ambako walikuwa na kikao kikubwa zaidi. Lilikuwa ni kuzungumzia ni kwa namna gani mshambuliaji huyo anaendelea kusalia ndani ya kikosi hicho, ambako tayari wanataka kumpa mkataba wa muda mrefu. Naendelea kunukuu, unajua kuna mambo mengi kwenye mpira. Unapokuwa na wachezaji wazuri lazima ufahamu jinsi ya kuishi nao. Na ndiyo maana vitu kama hivi uongozi kukaa vikao na wachezaji ni kawaida kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili, yaani mchezaji na timu, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa Mayele kuzungumzia ishu hiyo alisema, ni kweli nilikuwa na kikao na uongozi, jambo ambalo si geni kwa wachezaji, na yalikuwa ni mambo binafsi ambayo nisingependa kuyaweka hadharani. Hayo ndiyo maneno ambayo alisema Mayele. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.